MCL Digital.
Asanteni, karibuni sana. Mimi naitwa Arbogasti Kajungu, ni meneja wakala wa vipimo mkoa wa Mwanza. Nashukuru kwa interest yenu kwamba mmetaka kujua hapa ni kitu gani kinafanyika. Lakini kwa ufupi, hiki kituo tunasema ni calibration bay ya Mwanza Nyamuhongoro. Kazi ya kituo hiki ni kuhakiki magari ya kubebea mafuta, yaani matenka yale ya kubebea mafuta ya nishati ndiyo tunayo ya hakiki hapa. Kwa hiyo hiki kituo kimewekwa hapa kwa lengo la kuwasaidia wale wamiliki wa malori ya kubeba mafuta wa kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Geita, Kagera, Simiyu, Mara na maeneo ya jirani kama Kigoma, kwamba badala sasa ya kupeleka magari yao Dar es Salaam na gharama zile, basi wana uwezo wa kupima magari yao hapa na wakawa wamepunguza gharama. Kwa hiyo kama mnavyoona, wengi wamekuwa wanaita labda ni mizani au ni nini, lakini hapana, hiki ni kituo maalum kabisa cha kisasa kama mnavyokiona kwa ajili ya kupima magari yanayobeba mafuta. Kwa hiyo kama meneja wa mkoa wa Mwanza na kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo, nawakaribisha sasa wadau wote wenye magari kwa kanda yetu hii waje, tutawapa huduma nzuri kama mtakavyoona. Tukipata fursa mtatembelea maeneo kuona palivyo. Basi nashukuru kwa swali lenu hilo mlioniuliza. Aha. Uwezo wa hiki kituo ni kupima kwanza, kama mnavyokiona kinapima magari mawili kwa wakati mmoja, na kwa maana hiyo kila gari ya wastani wa lita 40,000 linapimwa kwa saa 1.5. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupima magari 16 kwa siku, kwa maana ya masaa 12. Yaani hapo umeondoa kufanya kazi usiku, na kwa hiyo ndio uwezo wa kituo chetu. Kwa mujibu wa sheria, haya magari yanatakiwa yapimwe mara moja kila baada ya miezi 12. Labda ikitokea limepata ajali au kipimo kimeonekana hakijakaa vizuri, ndio linaweza likapimwa tena. Kwa hiyo katika kujibu swali lako, gari linakuja hapa likiwa tupu, na katika utaratibu wa kupima magari ya kubebea mafuta tunapima kwa kutumia maji. Kwa hiyo haitakiwi kuja na mafuta hapa, inatakiwa ije iko tupu ili yawekwe maji kwa vipimo maalum, ili kipimo sasa kitengenezwe. Baadaye watapewa calibration chart, wanapewa dipstick ambacho sasa ndio kipimo kitamsaidia yeye anapokwenda depo kubeba mafuta, wale waamini kwamba kile walichompa ni sahihi na yeye ajue anachokibeba ni sahihi. Kwa hiyo inapimwa ikiwa tu.
Labda manufaa hasa ya hiki kituo kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa serikali ni yapi?
Aha, ni swali zuri, nashukuru sana. Kwanza hiki kituo kama nilivyosema mwanzo kinawapunguzia gharama wale wafanyabiashara. Kama mnavyojua, serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli imelenga sana kupunguza kero na gharama kwa wafanyabiashara. Sasa kutembeza gari kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kuipima wakati yeye shughuli zake zote ziko huku ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa kuweka hiki kituo tayari tumepunguza gharama za ufanyaji wa biashara kwa wale wamiliki wa magari. Lakini kwa upande wa serikali, hiki kituo mtu anapokuja kupima kuna ada ya kupima ambayo analipa na ni shilingi 15 kwa kila lita moja. Kwa hiyo utaona kama gari lina lita labda 40,000, unaweza kuona ni mapato kiasi gani yanaingia kwenye mfuko wa serikali. Kwa hiyo kituo hiki kina faida kubwa kwa taifa. Shilingi 15 kwa lita. Ina maana ukizizidisha mara 40,000 unaweza kaona ni shilingi ngapi anaweza.
Unaweza kwenda ukakaa zaidi ya wiki, na ukienda kule hauendi peke yako, unaenda wengi. Ukienda kule unakuta wenzio waliotangulia mpaka wamalize, alafu ndio ifikie zamu yako wewe. Kwa hiyo unapoteza muda. Lakini kwa sasa hivi usumbufu huo hakuna.
Na labda mlikuwa mkienda Dar ni kwa ajili tu ya special, kwa ajili ya kupima tu, ama mlikuwa mkimaliza kupima mnaenda kuchukua mafuta mnakuja nayo Mwanza?
Ilikuwa kwa vile vipimo ndio viko kule, Ukienda kule kama muda wake umeisha, inatakiwa kupimwa, unaenda unaipima kabisa. Ukimaliza unaingia depo, unaenda kupandisha.
Subscribe MCL Digital.